Anatilia mkazo sema lazima ile taarifa yetu kuu ya awali iweze kupewa nafasi tena. Kwa hivyo natumai umetia dua hapo ulipo na kopo lako la maji uliweka hapo kando, tung'ang'ane taarifa hiyo ijitokeze hadi mwisho. Taarifa yenyewe ni hii. Bikize mmoja mwenye umri wa miaka 80 katika kaunti ya Kitui ambaye amemtaka mumewe kumlipa kwa kuishi naye kwa miaka 60. Joyce Mutethia aliye na watoto 6 amedai kuwa mumewe ameuza mali walioitafuta pamoja kisha kuoa mke mwingine. Lakini naye mumewe amekana madai hayo na kusema kuwa hajakuwa mmiliki ama hajamiliki sehemu yoyote ya ardhi kwa ushirikiano na mkewe wa kwanza. Ni kuambua na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Ametaka kupewa ujumbe rasmi kuwa hana ushirikiano wa mali au ardhi aliyosaka na mumewe wa mwaka wa 56, na badala yake mumewe amlipe kwa miaka aliyodumu walipoishi kama mume na mke, na hivyo ataweza kujikimu kimaisha.
Naamua nirudishwe kichaka changu, ikiwa sikurudishwe kichaka changu, ikiwa nilikuwa mfanyikazi kwa bwanangu, anilive miaka hiyo yote, nende nikanunue mahali pengine.
Alisema haya kutokana na ghadhabu aliyopata baada ya duka lililokuwa anajengewa na wanawe angalau kujipa mapato kubomolewa. Kumbukumbu za muda walipoana zikiwa akilini mwake kama tukio la jana.
Na tangu niolewe, sisi hatukuwa na kichaka, tulikuwa tukilala kwa mti. Tunangojea mtu anapika, tunaingia kwa jiko na bwanangu tunalala. Tunaingiza nyasi tukalala. Mpaka nikazaa watoto 6, hatuna nyumba, hatuna kichaka. Nikizaa mtoto wa 6 ndio tumepata kichaka tukanunua na bwana wangu. Miaka hiyo yote nimekaa mpaka wa leo nikazeeka. Nataka ikiwa sina kichaka kwa mzee wangu, nataka serikali nitafutie kichaka.
Right now she is old, she cannot go back to her family. She's already old. So there is nothing like a compensation. What we want is our demolished shop to be compensated.
Yu inyakeka kwilikililya niw'o okoe mwitu wake, lakini onake nde kitheka kisu, isu ni akaunti syakwa.
Kinachomuuma zaidi ni kuwa mumewe ameuza vipande vya ardhi walivyonunua kwa pamoja bila idhini yake au wanao. Zaidi anasema kuwa sasa amewaacha yeye na wanao wengine kisha kuoa mke wa pili. Lakini bwana huyo anadai kuwa mashamba hayo ni mali yake wala mkewe hajawahi kumiliki.
Ana niko na mtoto ako na nyele nyeupe kama mimi na ajui kama kuna kichaka kinauzwa.
Kwa sasa Timothy Kiva anaishi na mke wake wa pili ambaye ni mchanga kidogo ikilinganishwa na umri wa mkewe wa kwanza Joyce Mutethia. Hakusema mengi kwa kuwa ni kesi iliyo mahakamani. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.